Yes, mtazamaji wa Mapi African Channel. Sasa hapa tushafunga baadhi ya mizigo, ambayo tutapanda nayo. Aha. Kuna mingine, kuna mfuko mmoja hapa umebaki kwa sababu mpira ulikuwa mdogo. Hey! Eh? Haya, ngoja nije, nakuja sasa hivi. Haya. Sasa kuna jirani yangu hapa. Naye amemaliza kuvuna mahindi. Kwa hiyo kuna bodaboda amefika sasa hivi kuja kumbebea. Kwa hiyo nafikiri anahitaji msaada kidogo, inabidi niende kumsaidia. Hizi kuni na zenyewe ni za muhimu sana hizi, ziweka pale. Takwenda kuwashia moto pia ni muhimu sana hizi. Tazifunga kinamna, very important. Funga hizi tukapandisha nazo. Kwanza nitangulize hizo. Tunafunga namna hii. Mtazamaji wa Mapi African Channel, mzigo wa bodaboda huu, alafu tutapandisha. Namalizia chapo hapa nakuja. Ah, haya poa poa ise. Ameshawini. Aha. Shawini, kwa hiyo mambo ni fresh. Sasa tumalizie kuni hizi zingine zibaki hapa. Funga pale. Muhimu sana hizi. Hapo jioni. Na hizi huwa zinawaka vizuri kweli, maana ni imekauka vizuri. Na hizi zilikaukia juu ya mti wenyewe. Kwa hiyo zinawaka cha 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 cha. Mpira hapa umesokota, kwa hiyo inabidi kutoa hapa. Aha. Hapo sasa safi. Hizi ndio shughuli zetu huku kijijini. Hakikisha una subscribe hapo na kutuandikia comment yako kama una swali, una maoni, tuandikie sehemu hiyo ya comment hapo chini. Sasa hii mipira ukichezea hii mipira ukicheza nayo inakumaliza. Yeah. Kwa mtazamaji wa Mapi African Channel, tuandikie comment yako hapo chini. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwenye channel hii ya Mapi African Channel, ambamo tunakuwekea content kama hizi za Kiafrika ambazo huzipati mahala pengine popote pale. Panga letu hili bidi tuliwekee namna fulani humu. Sasa kuna style ya kuliweka ili Isikate mpira, kwa naliweka sambamba na hizi kuni. Aha. Namna hiyo pale hapo, safi, ngoma imeshika vizuri. So kwamba bado huja subscribe, hakikisha una subscribe katika channel hii. Tuko msimu wa kuvuna kabla ya mvua za masika hazijaanza, na hapa ni Rombo, Shimbi Mashariki. We're proud of this. This is what our ancestors have been doing all this time. Chukua mizigo huku tunapeleka nyumbani kwa ajili ya chakula na kidogo kwa ajili ya biashara kwenye mashamba haya, maeneo haya. So sasa hivi napandisha raundi ya kwanza, tashuka tena je kuchukua mzigo mwingine uliobaki wa karanga na kunde. Bye kwa sasa, stay tuned. Hizi kamba hizi.